Hujambo na karibu katika LifePeak Viwanjani tena kwa siku ya leo, ikiwa ni tarehe 29 mwezi Septemba mwaka 2024, nami Presenter Kura, na kama kawa niko na mgeni hapa hivi ambaye tutakuwa tunachanganua naye maswala kadhaa katika uga wa michezo. Ningependa tu aweze kujitambulisha kabla tujaweza kuendelea. Karibu.
Jina langu naitwa Kingbo.
Yeah.
Hiyo ndo nafahamika sana na.
Fan wa
Mimi ni fan ya Chelsea.
Chelsea hapo hivi FKF Premier League.
Shabana.
Shabana. Na bila shaka leo tutakuwa tunaangazia yani Shabana, jinsi mechi yao iliyopita walikuwa wakicheza na Ulinzi kule ugani Ulinzi Complex. Baada ya hapo wakakuja wakapigwa marufuku ya mechi 5, lakini baada yao kuwasilisha kesi kule Sports Dispute Tribunal hapo jana waliweza kuruhusiwa ili mashabiki waweze kuhudhuria mechi zao kuanzia hii ya leo ambao watakuwa wanacheza na Posta wakingoja kesi iamuliwe. Kwanza najua ulifuatilia hiyo mechi kati ya Ulinzi na Shabana. Ulinzi walikuwa wanapoteza hiyo mechi lakini wakakomboa dakika ya mwisho. We, kulingana na yale matukio ambayo yalitokea hapo hivyo, unaweza ukasema ipi?
Mi kitu naweza sema, ukiangalia fans wa almost 3 walikuwa wanasema like refa alikuwa anafaa kumaliza game but akaongeza dakika mingi baada ya mchezo kukamilika.
Yeah. Yeah.
So hiyo ndio ilileta shida. Na hata ukiangalia mafans wa Shabana wengi hawakuangi ati wanatakanga kupigana.
Yeah. Yeah.
Kitu ilifanya wakapigana ni mchezo umekamilika but refa bado anaongeza dakika
Kama ilikuwa inafaa ikamilike dakika ya 95, ikaenda hadi dakika ya 98.
98. Hiyo ndio ilikuwa shida.
Kwa hivyo maamuzi ya refari ndio yalikuwa mabaya, si ndio?
Alikuwa mabaya.
Na kidogo refari bado hajachukuliwa hatua, na mnahisi kwamba hata yangechukuliwa hatua ama
Yeah, hiyo mchezo Shabana ilikuwa inahitaji hizo points 3.
pointi 3 ya
Lakini sasa refa pia yeye aliwapea pointi 1. Na hiyo ni shida kwa Shabana.
kwa Shabana.
Lakini kitu yenye tunawaambia watakuja Gusii Stadium.
No?
Watapokea kichapo papo hapo.
Sa kumbuka leo Shabana watakuwa wanacheza na Posta kule ugani Gusii Stadium. Mechi yao ya mwisho kucheza huko kwenye ligi kuu ilikuwa miaka 18 iliyopita.
18 imepita.
Kwa hivyo leo wanarejea hapo hivyo, na ni mechi ambayo mashabiki walikuwa wamesubiri kwa hamu na gamu. Kwanza Shabana dhidi ya Posta Rangers wanarejea nyumbani. Hii mechi unaionaje?
Shabana kichwa.
Shabana kichwa. Kwa hivyo unaona Posta wakipoteza mechi ya leo?
Posta wanapoteza.
Oh.
For sure. Ukiangalia mchezo ambao Shabana inacheza tu mchezo unapendeza.
Yeah.
So mimi naweza sema pea Shabana kichwa kama unataka pesa.
Nakumbuka nilikuwa nafuatilia kocha Sammy Omollo Pamzo hapo nyuma akizungumzia yani timu ya Shabana na watakaporejea kutumia hiyo uwanja yao ya nyumbani Gusii Stadium. Kumbuka msimu uliopita walikuwa wanatumia Raila Odinga Stadium, na alikuwa anasema ati watakapoanza kutumia Gusii Stadium itakuwa kama kichinjio sasa. Kulingana na hayo ambayo Sammy Omollo Pamzo alikuwa anasema. So unaona msimu huu mechi za hapo hivyo nyumbani unatarajia matokeo yepi kwa timu ya Shabana?
Ukiona Shabana ikicheza nyumbani inakuanga na mafans wengi.
Yeah. Yeah.
Na hao mafans baadhi hupeanga players morale ya kucheza game.
Kabisa.
So hapo kutoa Shabana point hata moja ni ngumu.
Yeah. Kwa hivyo Gusii Stadium ni kichinjio msimu huu.
Hiyo ni kichinjio. Hiyo ni ngumu kutoa. Angalia wakiwa NSL.
Yeah.
Kutoa point hapo ilikuwa ngumu.
Ilikuwa shida.
Na sasa wamerejea tu hiyo uwanja yao Gusii Stadium. Sasa ni ngumu kutoa point hapo. Hata ikiwa ni Kariobangi Sharks ikiwa gani, kutoa point Shabana ni ngumu.
Hata iwe Kogalo.
Ni ngumu.
Kumbuka msimu jana Shabana walibahatika kabisa. Ilikuwa kidogo washushwe daraja, lakini wakaweza kupigana hadi dakika ya mwisho na wakasalia kwenye ligi kuu. Kwa hivyo msimu huu unaona wakimaliza katika nafasi gani? Tuseme tu unaona katika wakipigania taji hilo ama bado tu wanaenda kumaliza hapo hivi 10 bora?
Siwezi sema watamaliza ama namba 1 hadi 4, naweza wapea nambari ya 6.
Yeah. Nambari ya 6. Na I think itakuwa poa this season ama aje?
Hii season nao nawapea nambari ya 6, but ikienda hiyo season nyingine sasa tunataka hiyo namba 1.
Ndio mnataka namba moja next season.
Saa hii hatutaki namba 1, tunataka tu tukae hapo 6. But next season hiyo nakupromise nambari 1.
Yeah. Namba 1. Acha Tusubiri kwa kuwa hata sisi kama mafans wa Kogalo tungetaka yani tuone competition pale hivyo juu. Hata tukiachana Shabana kidogo, nikurudishe huku hivi kwa Ambrose Rachier, mwenyekiti wa klabu ya Gormahia. Alisikika akisema kuwa ati chanzo cha Gormahia kusuasua kule kwenye michuano ya CAF ni hapa hivi nchini Kenya hakuna ushindani. Je, unahisi ni ukweli?
Yeah. Angalia Kenya by the mimi si expect that ita perform hapo juu.
Yeah.
Kwanza tuanzie tu hata hizi michezo za nyumbani.
Yes.
Kuna kuanga na issues mingi, like unapata pesa, hiyo ndio changamoto ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Ma players hawalipi tu pesa yao.
Yeah.
Then ukikuja coach bado ni shida. So mimi kitu naweza sema bado Kenya kwa michezo bado tuko chini.
Na ukizungumzia Gor, acha nizungumzie Gor na Police. Kumbuka Gor walipigwa aggregate ya mabao 6-0 na Al Hilal katika CAF Confederation. Alafu Police pia wakatolewa na Zamalek. Timu hizi mbili ndio zilikuwa zinawakilisha Kenya katika michuano ya CAF na wakatolewa. So Ambrose Rachier alijitokeza akasema ati ligi kuu FKF Premier League hakuna ushindani, na ndio maana Gor na Police wanasuasua katika michuano ya taifa.
Mi goal nayo sikuwa na expect iende mbali. Hakuna penye tungeenda, tusikuwe tunadanganyana.
Yeah. Yeah.
Bado ukiangalia wachezaji wenye wako hapo wamezoea tu hizi ligi kupatana na timu hizi kidogo kidogo.
Yeah.
But sasa hapo juu unajua kuna wachezaji ambao ni bora.
Bora.
So mimi Gor sikuwa na expect iende mahali. Sasa ni kama hata hii Harambee Stars sikuwa na expect iende mahali. Hata kama wanacheza na Cameroon hapa mbele, si expect iende mahali.
Harambee Stars. Kumbuka wanaenda kucheza na Cameroon katika mechi za kufuzu AFCON.
Cameroon
Na tunatarajia tu tuone itakuwaje. Kwa hivyo tukimalizia malizia maybe juu tulikuwa nazungumzia sana ligi humu nchini. Ningependa tuweze kusonga majuu kidogo. Rodri aliweza kujeruhiwa Arsenal wakikabana kuna Manchester City wiki iliyopita ugani Etihad. Na inavyoonekana imekuwa atakosekana msimu huu. So unahisi inaenda kuwa pigo kwa klabu ya Manchester City kumkosa Rodri?
Ukiangalia Rodri, mimi naweza sema Rodri ni the main engine hapo katikati.
Yeah.
Na ukiangalia michezo mingi ambayo Rodri hayuko, inakuwa ngumu kwa City kuwin.
Yeah.
So mimi bado ningesema hiyo ni pigo kubwa. Maana Rodri bila hata wakiwa na the likes of Kevin De Bruyne, kina Foden, Kovacic, but bado huyo Rodri ni wa maana sana kwa hiyo team. Juu ukiangalia most by the kazi ya defensive midfielder mostly ni ku hold hiyo pressure attacking.
Yeah.
But sasa ukienda kuangalia Kovacic hataezana nayo. Ni mchezaji bora, but sasa hapo kwa City inahitaji tu Rodri hapo katikati. Yeye ndo the main man hapo. So mimi nitasema City saa hii kudefend hiyo champion ni ngumu.
Kwa hivyo unaona Arsenal wakienda nayo? Yeah.
Arsenali,
Huoni Arsenal wakiwa na nafasi ya kutoa Yeah.
Arsenali kubeba ligi ni ngumu. Sisi tumewazoea kuona nambari ya pili.
Okay, sasa umetoa Manchester City. Ni timu gani unaona kama inaweza sumbua maybe Man City? Tuseme sasa inaweza beba ligi kuu Uingereza msimu huu.
Mimi naweza chukua Liverpool.
Liverpool. Na Slot, huoni kama hiyo ugeni inaweza msumbua kiasi? Yeah.
Liverpool icheza. Hata ukiangalia mchezo ambayo wamecheza na huyu Slot, Liverpool icheza.
Yeah. Yeah.
Wanacheza tu kandanda yao safi. Mimi naweza pea Liverpool.
Okay, basi mwanzo naona director pia anatuambia kuwa muda wetu unakaribia kuisha. Ningependa uniambie kesho kuna game kubwa pia, Manchester United dhidi ya Tottenham ugani Old Trafford. Umekuwa ukiona jinsi Manchester United wanasuasua na katikati ya wiki walitoka sare na FC Twente. Sasa hii game ya Tottenham, unaona Manchester United wanaenda kulala tena ama wanaenda kuamka na Spurs?
Manchester ikiwa Old Trafford si rahisi vile.
Yeah.
Wako tu na mchezaji. Ukiangalia kuna Kobbie Mainoo, pure talent.
Yeah.
Ni mchezaji bora.
Yeah.
But sasa kesho Tottenham ikiwa na Bissouma ama Maddison.
Yeah.
Ukiangalia mchezo waliocheza weekend,
Yeah.
wakicheza hiyo mchezo bado mimi naweza sema Tottenham itawin.
Tottenham itawin.
So your prediction ni Tottenham kupiga Man U?
Tottenham kuwin.
Yeah.
But sasa najua ukiangalia tena ile mchezo walicheza ile weekend ingine walikuwa chini.
Oh.
Ukiangalia mtu kama Son alikuwa chini. But sasa mimi kesho napea Tottenham.
Ya mwisho, najua wewe ni fan wa Chelsea. Chelsea Brighton tukimalizia.
Chelsea.
Chelsea watakuwa nyumbani, si ndio?
Yeah.
Sasa Chelsea dhidi ya Brighton.
Wewe pea Chelsea kichwa.
Chelsea kichwa. Basi wewe msikilizaji, umesikia predictions za Kingball, sivyo? Na kufikia hapo ningependa tufikie tamati kwenye show yetu ya leo, ila ningependa kukupa nafasi uongee na mashabiki pale hivyo nje, vile wanaweza kupata katika mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo.
Mimi kunipata Facebook utanipata kama Kingbon.
Yeah.
Bado ukiingia Instagram ni Kingbon, Twitter ni Kingbon bado. Hata TikTok pia unaweza nipata kama Kingbon. Asanteni sana.
Yeah, nimekuwa Presenter Kura, tukutane wiki ijayo katika LifePeak Viwanjani.